Tunasema tunataka kuunda serikali ya mwaka ujao ambayo inaelewa lugha ya watu wa chini. Hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau. Nyinyi mnanielewa? Hii Kenya iko na watu wa kiburi na madharau, na ndio sababu tukifika mahali tumepanga vile tutaendesha mpango wa Big Four, tupate nafasi za kazi kwa vijana, tupate bima ya afya kupitia Universal Health Coverage, tuwashughulikie wakulima wapate mbegu, mbolea na soko. Hawa watu wa kiburi mingi na madharau wanakuja wanatuambia hiyo kazi ya watu wadogo haina maana. Ngojeni kwanza, simamisheni hiyo. Ngojeni kwanza tuende tubadilishe katiba, ipatikane cheo ya prime minister, ipatikane president, imperial president, ipatikane rais bepari, ipatikane vyeo ya watu wadosi, ndio ikipatikana nafasi tukuje tushughulikie hawa watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaambie watu wa Kitui, sababu ya hiyo harakati ya rege ambayo mlisikia na hiyo BBI kuanguka ni kwa sababu ajenda yake ya kwanza ni kutengeneza rais bepari mwenye anaweza kumanipulate parliament na anaweza kumanipulate judiciary. Na hiyo ni rais ambaye tulimkataa kama Wakenya. Tunataka rais kiongozi na mtumishi ya Wakenya mwenye yako accountable. Hatuhitaji rais mfalme.